Katika tutorial za graphics leo nitaelekeza jinsi ya kutengeneza background kwa kutumia Adobe Illustrator. Ni very simple na unachotakiwa kufanya ni kufungua Illustrator yako, na kama hivi hapa nimeshatengeneza new document. Kwa hiyo unakwenda kwenye pen tool, uta click pen tool. Baada ya hapo uta cover hii hapa hii sehemu yako hii. Kwa hiyo utaanzia hapa katikati kwenye intersect, uta click hapo hivi, pia uta click, uta click na hapo, uta click hapo pia utamalizia na hapo. Oops, hapo nimeclick vibaya, utamalizia na hapo. Yeah, hapo fresh. Baada ya hapo utaenda kwenye object. Ukishatengeneza hii hapa kitu, utaenda kwenye object hapa, uta create nini? Create gradient mesh tool. Kwa nita create gradient mesh tool. Hapo hivi imetengeneza column tatu na row tatu. Sawa, lakini unaweza kuongeza mwenyewe kama unaweza kuweka row 4, unaona kwamba zinakuwa 4. Sawa, column na zenyewe unaweza ukaziongeza. Lakini kwa kuanzia tuanze na ngapi? Na tatu. Okay. Baada hapo uta press okay. Ukishamaliza utatumia hii hapa direct selection tool. Kwa hiyo uta click kwenye point, maybe point hii hapa. Ili kuweza kuclick multiple, yani sehemu nyingi, unabonyeza shift. Kwa nitabonyeza shift ili kuweza kuselect sehemu nyingi. Kwa nita click hapo, nita click hapo, nita click hapo, nita click point zote hizi. Okay. Yeah, baada ya kusha kuwa umeclick point zote hizi, unaweza ukaweka rangi ambayo unataka iwe kwa huku mwishoni huku. Unaweza ukachagua mwenyewe kwamba ni wapi unataka kupaka rangi, wapi hutaki kupaka rangi. Baada hapo nita fill, utachagua rangi ambayo unahitaji. Unaona, mimi ningependa hii hapa. Kwa baada hapo nita press okay. Ukisha press okay, unaona imeshatengeneza rangi huku. Na hapa katikati pia unaweza uka click na penyewe, utabonyeza shift, utaselect hapo, utaselect pote na hapo. Baada hapo uta click, unaweza ukaacha nyeupe hivyo hivyo kama hutaki kupaka rangi, au unaweza ukapaka rangi nyingine ambayo inang'aa kidogo ili kuweza kutofautisha. Kwa utapress okay. Unaona hapo umeshatengeneza background. Baada hapo unaweza ukaanza kufanya ukaanza kutengeneza document yako. Unaweza ukaweka text, unaona text kama hivyo. Kuna ongeza size ili uweze kuiona. Graphics kama hivyo. Okay. Yeah, graphics. Unaweza ukabadilisha fonti kwa hapa, au unaweza ukaja hapa kwenye type ukachagua fonti ambayo unahitaji. Kwa fonti yeah, kama hivyo. Unaweza uka apply effect pia kwenye hii hapa kitu, ukaenda kwenye gradient na ukaenda kwenye transparent ukachagua kwamba unataka iweje. Kuna unaweza ukaweka multiply hii kitu. Baada hapo tupake rangi kwanza ili uweze kuona effect take changes, bring to front. Color dodge unaweza ukabadilisha kwenye transparent, unaweza ukaweka effect ambayo unaitaka mwenyewe. Unaona soft light huu, unaona color burn, yeah. Utaangalia mwenyewe ambayo unaona iko vizuri. Yeah, hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza background, na unaweza ukaweka picha, unaweza ukaweka nini na ukatengeneza document ambayo iko vizuri zaidi. Tukutane katika video inayofuata ambayo nitaelekeza kitu kingine.